Hapa mbele yenu nina producer wa Talent Music Studio ambaye amefanya kazi nzuri sana, ambayo kazi hiyo imekubalika katika tamasha letu la leo la siku ya Potwe Duniani. Wasanii walishiriki lakini wametawanyika kutokana na harakati za utafutaji. Hapa nimembamba producer, si mwingine ni Baba Islam, mtumbadi katika mikono yake. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, kwanza nikupe pongezi kwa kazi uliyofanya.
Shukrani.
Nadhani kwamba imeonekana na watu wameipongeza, wadau mbalimbali wamejitokeza kusapoti kazi yenu ambayo imefanyika na ni mzuri kusema ukweli. Wewe umeipokea vipi binafsi ikiwa kama producer?
Nimelipokea vizuri, lakini sio kwa ujanja wangu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao umenipa, nashukuru katika hilo.
Talent Music Studio ni studio changa sana, lakini inafanya vizuri katika kisiwa chetu cha Mafia. Naamini wasanii wengi wanakuja kurekodi ili kuonesha vipaji vyao, lakini hatimaye mpaka leo mbele ya halaiki ya watu, wasanii mbalimbali ambao wameshiriki na nje ya Mafia pia wamekuja, hususan wa comedian kina Mtanga na wengine, wameona jinsi gani Mafia wanafanya vizuri. Una ushauri gani kwa wadau mbalimbali ambao waliojitokeza na wasiojitokeza juu ya swala zima la Talent Music Studio?
Kwanza unatakiwa uamini katika kitu ambacho unachokifanya.
Yes.
Na ukishaamini unamtanguliza Mungu mbele.
Yes.
Hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua, yani watu wanasema hivyo.
Yeah.
Lakini kila kitu ni pia ni subira.
Yeah.
Kwa sababu vitu vinakuja taratibu taratibu, mambo ni mengi.
Yeah.
Lakini wajitahidi kutenga muda kwa ajili ya vipaji ambavyo wanakuwa navyo.
Yeah. Ndio, ndio.
Kila mtu ana majukumu.
Yeah.
Lakini unapopata nafasi unafanya kitu kwa ajili ya kipaji chako.
Yeah.
Huo ndio ushauri wangu.
Ushauri ni mzuri na nadhani utafanyiwa kazi kwa yule ambaye atakuwa anafuatilia klipu hii ambayo tunaofanya mimi na wewe hapa. La pia ni changamoto gani ambazo unakabiliana nazo kuhusiana na shughuli za uproduce ambazo unazozifanya? Kwa sababu naamini kwamba unajigawa, una majukumu yako binafsi, lakini pia una majukumu ya kutengeneza kazi za music. Kuna wengine wanakuja usiku, wengine wanakuja saa ngapi saa ngapi, unakabiliana nazo vipi hizi changamoto?
Ukweli hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini kwa upande wa muda naona haikuwa yani sio changamoto sana kwa upande wangu, kwa sababu muda ninaopata kufanya kitu ndio nafanya.
Yeah.
Lakini changamoto kubwa ni namna gani naweza kuproduce mziki ukatoka vizuri.
Yeah.
Kwa sababu ni kitu ambacho sio tumekaa darasani tukajifunza, ushaelewa?
Yeah.
Ni kipaji tu. Kwa hiyo kile kipaji kuna namna ambacho natakiwa ukifanye watu hawezi kuelewa kile unachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo ndo changamoto ambayo nakutana nayo, lakini kuhusiana na muda, usiku mchana ni kawaida.
Yeah.
Yeah.
La mwisho. Kutokana na Talent Music Studio ni studio ambayo kama tulivyosema ni changa lakini inafanya vizuri. Tukirudi hapa katika nyimbo ambayo umetengeneza mpaka leo imekuja imesikika na watu wamesifia. Ulitumia muda gani kuitengeneza?
Kwa kweli ilinichukua muda mrefu kuitengeneza nyimbo.
Yeah.
Lakini kumbuka biti ambayo imesikika pale ni biti ambayo nilitengeneza mwaka, yani tuseme kama miezi miwili mitatu nyuma.
Yeah. Yeah.
Lakini ni biti ambayo imekuja kutumika tayari.
Yeah.
Yani sikutegemea kwanza ingekuja kutumika huko. Kwa hiyo ni marekebisho tu madogo madogo ambayo nilikuwa nimekuja kuifanyia.
Yeah.
Lakini ukiacha kuhusiana na biti, changamoto ilikuwa kwa wasanii wenyewe, waimbaji. Kila mtu ana sauti yake, kila mtu ana namna ya uimbaji wake.
Yeah.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa nguvu nikafanya.
Okay. Yote kwa yote, Baba Islam, producer wa Talent Music Studio, nishukuru kwa time yako.
Asante.
Mwenyezi Mungu atafanya wepesi katika safari yako, na naamini kwamba Kisiwa Online TV ipo pamoja na watu wote hususan Talent Music ili kubless industry yetu ya music hapa Mafia.
Amina rabbil alamin.
Huyo alikuwa ni Baba Islam, producer wa Talent Music Studio, ambaye nilikuwa naye nafanya naye mahojiano mawili matatu katika viwanja vya Bondeni Pwani.